Hebu mpatie mic. Ndugu yangu Michael, kuwa Muislamu ni maneno kidogo tu, ni kukiri kwa kinywa chako na kuamini kwa moyo wako ya kwamba Mungu ni mmoja na kubali ya kwamba pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yeah. Yeah.
Kwa maneno hayo utakuwa umeshakuwa Muislamu. Uko tayari?
Tayari.
Aweka mic mkononi na kisha utarudia nyuma yangu. Na Waislamu, wakati huu dua unaoifanya inakubaliwa. Hii ni makubuli, haina ukuta hapa katikati. Tuko pamoja? Asema baada yangu, sema bismi Lahi Rahman Rahim, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sasa tarudia nyuma yangu kwa Kiswahili.
Sawa.
Nakiri kwa moyo
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Waislamu, takbir! Sasa ndugu yangu Meshak, katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri.
Yeah. Yeah.
Sijui ungependa kuchagua jina gani ambao utaweza kufahamika kama jina yako ya Kiislamu.
Kama
Tukutajie baadhi ya majina.
yeah.
Unajua wazungu ni waongo, lakini walisema charity begins at home. Mimi naanzia kwa yangu. Mimi naitwa Ibrahim, kuna ingine Muhammad, kuna Yusuf, kuna Musa, kuna Isa.
Oh.
Si mjipigie debe nyinyi wenye jina yenu iko huko. Eh? Isa, Muhammad, ungependa gani?
Salim.
Salim. Takbir. Kwa hivyo ndugu yetu amechagua jina Salim. Hivi ndugu yetu, wangapi Waislamu wangapi mnamkaribisha? Ngapi mnamkaribisha? Nataka nione Muislamu anaweza enda kumletea kanzu. Hiyo hata siendi kuchangisha. Hii hata tu kwanza asikie amekaribishwa. Muislamu mmoja asema mimi naenda kumletea kanzu, avae kabla atoke hapa. Muislamu mmoja. Hii ni mwezi wa thawabu. Nani yuko hapo? Kwa hiyo hata mmoja anataka kanzu, lakini tunamtafutia aje? Najua sema hata mimi nataka kanzu, watu wanashangaa. Toka amekuja mjaniona kanzu. Safarini ni mbio basi. Na kuhubiri kisha basi sina wala kofia. Lakini kwanza tutamfuta ya huyu. Nani anasema atamshughulikia kanzu? Hakuna mtu. Hata kofia ningekuwa nayo ningekuwa nishatoa kichwani kabla. Tumkaribishe ndugu yetu katika Uislamu. Thawabu zenye ziko pale Waislamu mngezijua. Ndio ile siku ambayo unafika siku ya Kiyama unasema.